Hivi unajua mimi kila nikikutana na wewe huwa najisikia vizuri mimi.
Ndio.
Hivi na wewe huwa unashangaa kama mimi ninavyoshangaa?
Sasa kushangaa nini labda? Kushangaa nini? Majumba au kushangaa?
Unaona ule mkanda tumeangalia lile limwehu linatafuta mtu mahali ambako alishafanyaje?
Ndio. Alisha hama, hayupo tena.
Kwa hiyo unapomtafuta mtu ambako alishatoka, mwehu sasa, mwehu na mwehu mbingu, jamani, mwehu huwa hana.
Mm. Mhm. Kwa nini sasa? Maana Mungu hana dhambi, Mungu hana dhambi.
Najua hizi heka heka zetu hizi.
Mungu hana dhambi.
Mwehu tutalijadili baadaye. Je, mwehu ataenda mbinguni?
Ehe, unasema una mshangao ni
Ile mshangao, mimi mshangao wangu bwana, ninapoona watu eti mpaka leo hivi. Unajua Uislamu umo ndani ya Biblia. Qur'ani imeutoa Uislamu ndani ya nini?
Ya Biblia.
Ya Biblia.
Mhm.
Kwa hiyo Biblia ni kitabu cha Uislamu.
Kiani kivipi unaposema kwamba
Kwa hiyo sisi tunapofuata Biblia ina maana sisi ni Waislamu.
si Waislamu? Kivipi? Kivipi?
Danieli wakati anasali alikuwa anaangalia wapi?
Mm.
Huko wanakoita wenzetu sijui Kibla, sisi tunasema Yerusalemu.
Kibla, ndio, ndio. Mm.
Walipokuwa wakiingia kanisani lazima wanawe nini?
Wanawe miguu.
Miguu na nini, wanaita kutawaza, yani wanasafisha.
Mhm. Ndio.
Unaona, huyo ni Mungu wa kipindi hicho akiwa bado wapi? Yerusalemu. Sasa tumeenda hata kule kuomba. Ukiomba umetazama ambako sio Yerusalemu, maombi yako yajibiwa.
Ndio. Mhm.
Lazima ukitaka kuomba uangalie wapi? Yerusalemu.
Yerusalemu.
Huyo ni Mungu wa kipindi cha Israeli, lakini kesha hama. Sasa amehamia wapi?
Hapo na mimi ndo nataka nikuulize hasa
Sasa nyinyi hamshangai hawa wanaoenda Mungu huku sijui huko huku, hamshangai?
ndio tunasema kwenda kuhiji Maka kule.
Na wala sio Maka, wengine wanaenda Roma huko.
Ndio. Mhm.
Wengine si wanaendaga wapi? Kuna ile Katoliki nyingine ya Avignoni huko, sijui nao wanaendaga wapi Ufaransa huko, wanajua wao.
Ndio.
Sasa mimi nilichokuwa napenda kusema, eleweni Mungu alikohamia, muende huko.
Sasa
Unaona, Biblia inasema Yesu akaja kuumba upya. Kwa hiyo wale tulioumbika upya ndiko Mungu aliko, kesha hama kule. Ushahidi ni huu: lile pazia lililokuwa linatenga patakatifu na patakatifu. Unaona, patakatifu pa patakatifu na patakatifu, ilikuwa ni marufuku kuona kule ndani. Lakini Mungu alipotoka mle, jamaa mmoja wakati anapita hivi kuangalia hivi mpaka ndani, majamaa yakasema hiyo
Aha.
leo joto.
Mhm.
Majamaa yakasema wewe huwezi kuona ndani ukafika huku.
Ndio.
Maana kweli ilikuwa ni kuona na kukauka hapo, na lile pazia lilikuwa nafunga.
Na kukauka, lakini pia ndio.
Lakini siku Yesu amekufa msalabani, pazia likafanyaje? Likachanika katikati. Kila aliyekuwa anapita. Sasa akatokea majasiri.
Mm.
Anasemaje huyu? Eti ameona kule kwenye sanduku la agano na nini vilivyokuwa mle.
Ndio.
Majasiri mengine makorofi yakaenda yanayomwamini huyu kwamba sio mpumbavu. Ngoja na mimi nikaone. Wewe fulani kweli kweli.
Aha.
Kesha hama kumbe. Kwenda kuangalia hivi. Kweli na mimi ninaona. Hilo linaondoka. Wamekuwa wawili wote wa maana na mengine. Ni kweli.
Kwa hiyo wote wakawa wameona sasa.
Yaani ile miiko na taratibu na nini, na Mungu akasema mimi sio wa Israeli tena, mimi ni Mungu wa dunia nzima. Kwa hiyo Mungu amehamia rohoni. Haya mambo sijui ya namna gani yakaishia pale. Watu wanapomtafutia huko wanapoteza muda wao bure, kama hilo limemwona halitamuona linayemtafuta mle. Kwa hiyo Mungu keshatoka.
Kwa hiyo hapa sijajua nimekuelewaje. Kwa hiyo unataka kuniambia kwamba basi Mungu zile taratibu zile zingine za kimwili aliziacha zile. Kwa mfano kama kutawaza, kufanya nini?
Yani
Maana tulikuwa tunaambiwa kwamba ile uonekane una haki mbele za Mungu.
fuata masharti yake.
Fuata kama vile unapoingia ibadani utawaze. Alafu
Alama mojawapo ya wana wa Mungu ilikuwa ni kutahiri, unakata govi.
jambo la kwanza. Ndio. Ndio.
Hiyo ndio alama.
Mm.
Hakuna leo hii alama ya Mungu kwa Mungu wa leo ni utakatifu.
Mm.
Basi Uislamu unajua watu wala hawaelewi maana ya siri ni kuokoka, okoka. Uislamu ni wokovu, na hiyo ndio alama pekee ya nani?
Ndio.
Ya Mungu wa leo, ya mtu wa leo kwa Mungu, sio kukata manyama kufanyaje. Haya mambo ya manyama hamna sasa hivi, hakuna kutazama huku, sijui kutazama huku. Wewe piga dua zako tu hivyo vyote na iwe, hakuna kuangalia huko huko, hamna kitu. Wanamalizana bure, wanagombea Yerusalemu, haina lolote. Mungu kesha hama,
Kwa hiyo alikuhamia kahamia rohoni.
kahamia rohoni, na wewe unatakiwa kutembea rohoni.
Rohoni.
Fumba macho yako au kodoa macho yako, tazama juu, inama chini, fanya ufanyavyo, angalia huku, angalia huku, vyovyote.
Ehe. Eh. Ehe. Sawa, kwa hiyo tuseme sasa hapa wengine wamekuwa wakidai wakisema kwamba Mungu anatazama roho, tazami mwili. No, tunaweza tukasema pia na kwenye mavazi pia Mungu hajali sana, anajali roho.
Biblia inasema hata kama ningekula nyama kama inawauzi wengine, mimi sili, hata kama naipenda. Haya mambo ni ya kijamii tu, siwauzi wenzako, sijui unavaa mavazi. Wengine mpaka wanasema nini na nini, Mungu hatazami mwili. Mungu hatazami mwili, ndio yeye Mungu ana mambo yake, ila kwa sababu ya hawa wanadamu ndio maana inalazimika kuishi kulingana jinsi mwanadamu anavyopenda. Usimuuzi. Kwa mfano hawa wanaouzika kwa kuvaa masuruali, kwanza kuvaa zuio la mwanamke kuvaa suruali liko wapi? Unajua watu hawajui hata kusoma Biblia.
Imeandikwa kwenye Kumbukumbu la Torati.
Hakuna kitu la namna hiyo.
Mwanamke asivae mavazi yapasayo mwanaume, mwanaume asivae mavazi yapasayo.
Mwanaume ni sawa na lile andiko linalosema kwamba watii wenye mamlaka, utii mamlaka zilizowekwa na Mungu. Watu hawalielewi. Kwa mfano kama mimi ni mimi huyu, labda nipewe cheo cha udiwani, watu watii ule udiwani au wanitii mimi? Unaona, watu hawajui maandiko. Unatakiwa kuutii ule udiwani, sio kunitii mimi mpuuzi nimekuwa pale. Ni pamoja na hilo kwamba haimpasi mwanamke kuvaa mavazi ya mpasayo mwanaume na mwanaume kuvaa mavazi ya mpasayo mwanamke. Sasa hizo suruali wanazovaa kina mama, mwanaume ukizivaa si umevaa mavazi ya kike? Yani hakuna andiko linalosema kwamba hakuna andiko linalozuia mwanamke kuvaa suruali, ila maandiko yanazuia kuvaa mavazi ya mpasayo nani mwingine wa jinsia nyingine. Wewe wa jinsia nyingine ukaenda kuyavaa, huwa yapo mashati ya kike, ukivaa tu wanakushangaa. Kwa hiyo hawaelewi tu maandiko watu, tujishughulishe na kuelewa vile vile.
Ndio.
Mungu kesha hama huko, hayuko tena. Wanaomtafuta labda tu na wao wanajua, wajifunze kuanzia leo. Kwanza hatutarudi kwa Mungu, je, tutarudi kwa Yesu. Sasa Bwana nisaidie tu nawe kushangaa, wakati mwingine unajitahidi na kupakia vizuri ili tusaidiane, hizi kazi ni ngumu bwana. Hebu ngoja nikatafute maji, najisikia
Ndio. Sawa, na mimi nilikuwa nataka nikamuone mtu pale. Hapa tusindikizane. Unajua mambo kama haya baba. Yanahitaji sana